Mnaweza fanya mchezo hii mwaka 2 tujipate nje, alafu kwa bahati mbaya tufanye mchezo miaka ingine 5 tuko nje.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yanazidi kuwa magumu kwa William Samoei Ruto kuendelea kukubalika pale Mlima Kenya kama vile ambavyo alikubalika kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2022. Viongozi wa UDA, wabunge sasa hivi ndio wapo taabani, kwa sababu mahali imefikia sasa hivi hawana budi ila kuingia ground ili kumkampenia William Samoei Ruto ili kuendelea kukipigia debe chama cha UDA na kuendelea kuuza sera za serikali ya Kenya Kwanza. Lakini watazamaji wangu, mambo yanazidi kuwa magumu kwa hawa viongozi pia. Wamekuwa wanakuwa heckled, wanafukuzwa, wanazomewa, wanaimbiwa "Ruto must go", wanaimbiwa "one term", wanaimbiwa "Kasongo must go". Yaani watazamaji wangu, kule Mlima Kenya sasa hivi sijui ni mbinu gani ambayo William Samoei Ruto ataitumia ili kurejesha ile imani yake kwa watu wa Mlima Kenya. Yale mambo ambayo watu wa Mlima Kenya wameyapitia kufikia sasa hivi chini ya utawala wa William Samoei Ruto yanaonyeshana kabisa William Samoei Ruto hakuwa na haja na hawa watu wa Mlima Kenya baada ya uchaguzi, kwa sababu kama kweli alikuwa na haja na kura zao pale mwaka wa 2027, hangedhubutu kufanya mageuzi ya kumwondoa ama kumfanyia impeachment naibu wake wa rais, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sasa watazamaji wangu, mambo yanazidi kuwa magumu kwa sababu kuna viongozi ambao wameanza kufurushwa, wanaambiwa waingie ground, na kama hawataki kuingia ground basi wajue vile ambavyo watauza sera za UDA pale Mlima Kenya, kwa sababu kumekuwa na kimya kirefu. Unaona viongozi wale wengine wanaingia ground, wanakikampenia chama cha UDA, wanapigia debe two term, lakini kuna viongozi kama kina Kimani Ichung'wah wako wapi? Viongozi ambao walikuwa mstari wa mbele kutetea William Samoei Ruto, kuuza sera za UDA, sasa hivi wako wapi? Mbona wapo kimya? Kulingana na habari ambazo tunazipata kutoka kwa huyu blogger ambaye anajulikana Son of the Soil ni kwamba sasa mambo yameanza kuwa mabaya zaidi, na urafiki wa William Samoei Ruto na hawa wabunge wa UDA kutoka kule Mlima Kenya unazidi kuzorota, kwa sababu inasemekana ya kwamba kule State House kuna mkutano ambao ulifanyika, Kimani Ichung'wah akafurushwa na viongozi wengine pia wakafurushwa kama vile Veronica Maina pamoja na Kawanjiku, akiwemo pia Sabina Chege. Hao ni viongozi ambao wanaonekana ni kama hawauzi sera za UDA vizuri, hawakiuzi hiki chama cha UDA pale ground Mlima Kenya ili kiweze kukubalika. Nataka nikusomee tu huu ujumbe kwa ujumla. Ni ujumbe ambao ameweza kuchapisha pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook masaa machache ambayo yamepita. Kuna mambo kadhaa ambayo ameelezea, ikiwemo vile ambavyo goons wamepangwa ili waende wakamvamie Rigathi Gachagua, pia vile ambavyo William Samoei Ruto anapanga kuendelea kukabiliana na Rigathi Gachagua kule Mlima Kenya ili kuona kana kwamba atajizolea kura kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. The Bombshell Intelligence Desk is speaking reports that Mburu has organized over 1,000 boda boda riders to boo, heckle and fight Rigathi Gachagua during his planned visit to Nakuru in the coming days. Each boda boda rider has been given 5,000. Mburu has advised Ruto to leave the country for a few days ahead of Rigathi Gachagua's visit to Nakuru to avoid being blamed for unrest. Mburu planning. Meeting have been done in Nakuru town, Subukia, Njoro, Elburgon and Molo. Mburu is expected to join the organizers next week after returning from Singapore. On the other news, Kimani Ichung'wah was chased out of Statehouse by Farouk after being rebuked, while Veronica Maina, Kawanjiku and Sabina Chege are heading to Wamunyoro after being told their work isn't felt on the ground. Kazi yenu ni kukujia pesa na hamsikiki kwa ground. Mkubwa anataka kusikia nyinyi mkipiga vita mkabila wa Wamunyoro, lakini nyinyi ni kutulia tu, Farouk Kibet said. So watazamaji wangu, hizo ndio habari ambazo tunazipata kutoka kwa blogger Son of the Soil, na hatujui kama ni habari za ukweli, lakini kama tu vile ambavyo Waswahili wanasema, watazamaji wangu, lisemalo lipo na kama halipo laja. Kwa kweli kumekuwa na kimya kingi kutoka kwa Wale viongozi wa UDA kule Mlima Kenya ambao wamekuwa wakimtetea William Samoei Ruto, mbona siku hizi hawaonekani tena? Na unajua wale ambao wamekuwa wakijaribu, tunajua vyema wamekuwa wakikataliwa, wakijaribu kusema Ruto two term, wanasema hapana, anaambiwa Ruto must go, anaambiwa one term. So unaona watazamaji wangu, mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wa William Samoei Ruto kujizolea hizi kura za watu wa Mlima Kenya kwa muhula wa pili pale mwaka wa 2027. Na huku tofauti zikiendelea kushuhudiwa kati ya viongozi wa UDA kutoka kule Mlima Kenya na William Samoei Ruto, sasa kuna vita vingine ambavyo vimeanza sasa hivi. Naibu wa Rais Mheshimiwa Kithure Kindiki yupo taabani kwa sababu ODM imeanza kusimama na kudai hii nafasi yake. Kwa upande mwingine nao viongozi wa Mlima Kenya wanasema ya kwamba haiwezekani, Kithure Kindiki ndio wetu na ndio atakuwa running mate wa William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Ni maamuzi ambayo William Samoei Ruto mwenyewe atafanya kama ataamua kuingia kwenye kinyang'anyiro kijacho akiwa na running mate wa ODM ama akiwa na running mate kutoka kwenye upande wa UDA. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa mmoja ya mawaziri wa William Samoei Ruto kutoka kule Mlima Kenya akimtetea Kithure Kindiki na akisema ya kwamba hakuna mahali ambapo Kithure Kindiki anaenda na yeye ndio atakuwa running mate wa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Kabla ya kuweka video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mingi.
Nataka niwaambie jameni, mchunge jamii ya Central Kenya, mchunge sana. Mnaweza fanya mchezo hii mwaka 2 tujipate nje. Alafu kwa bahati mbaya tufanye mchezo miaka ingine 5 tuko nje. Sisi tunataka kupiga kura na tupige kura na tuhudumiwe kwa sababu ya kura zetu. Tunaele turaigua na haya. Watu wananiuliza mbona wewe unasema mambo ya Ukikuyu? Kwani mimi ni kabila gani? Mimi ni waziri wa serikali ya Kenya, lakini ni Mkikuyu. Nimezaliwa hapa Ruiru. Ruto anafanya kazi, nataka nione. Kwa hivyo maneno ambayo inaendelea Kenya, na mimi nakubaliana na Mheshimiwa Daniel Toroitich Arap Moi, roho yake ilazwe mahali pema peponi. Alisema siasa mbaya, siasa mbaya. Hii mambo ya kutugawa kikabila tuachane naye. Hakuna siku unaweza toa damu useme hii ni damu ya Mkikuyu na hii ni damu ya Mjaluo. Damu yote iko sawa sawa. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Wangapi wanapenda Mheshimiwa William Ruto aende term nyingine? Nyinyi muendelee na kusema. Mkiona kitu inafanyika haiko sawa, sema. Lakini kuambiwa usiku na mchana mtukanane, hiyo kitu tuwachane nayo. Hata hii ya kupiga watu makanisani, kama ni wabunge waambiwe hiyo kazi iishe. Tuwache kupiga watu makanisani. Ene turaiguana. Tuheshimu nyumba ya Mungu. Tuheshimu. Ene
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kusikiza, kwa kweli sasa hivi mambo yanazidi kuwa magumu. Siasa zimeanza kuchukua mkondo mpya. Hakuna mtu ambaye alitarajia kwamba kungeanza kushuhudiwa vita ama vuta ni kuvute ndani ya hii broad based government. Unaona sasa ODM inataka share kubwa, kwa upande mwingine naye Mlima Kenya inataka hiyo share kubwa ya kiti cha unaibu wa urais. Watazamaji wangu, William Samoei Ruto asipokuwa makini, hizi kura zote zitagawanyika na atakuja kubaki akiwa na kura kidogo sana. Kwanza hapa kwenye upande wa ODM, watazamaji wangu, hapo sidhani kana kwamba kuna matumaini, kwa sababu hata akichukua running mate kutoka kwenye upande wa ODM bado ground haijaweza kukubali kabisa yale maamuzi ya ODM kutaka kumsupport William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na tofauti ambazo zimeanza kuingia sasa hivi pale Mlima Kenya. Viongozi wa UDA, wabunge hawajakuwa wakiuza sera za UDA, hawajakuwa wakipigia debe chama cha UDA na kuuza sera za tutam kama vile ambavyo wamekuwa wakifanya hapo awali. Ni jambo ambalo limemkasirisha Rais William Samoei Ruto, na kwa hivyo wanaambiwa kwamba wanapewa pesa, lakini kwa ground hawasikiki, wamenyamaza, hawataki kuzungumzia kuhusiana na oppositions kama vile Rigathi Gachagua. Na kwa hivyo watazamaji wangu, tofauti zinazidi kushuhudiwa na hatujui kama wataendelea kukaa ndani ya UDA ama watatafuta vyama vingine ambako wataona wataweza kuchaguliwa kwa muhula mwingine. Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section, watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.